Ni hitimisho la mafunzo ya utayari na ukakamavu kwa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Musoma mjini, mafunzo ambayo yalidumu ndani ya siku 7, ambapo lengo kuu la mafunzo haya ni kutoa elimu kwa vijana na mafunzo ya itifaki na hamasa kwa vijana hawa. Akisoma taarifa kwa mgeni rasmi katika hitimisho la mafunzo haya, katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Musoma mjini anaeleza ni jinsi gani vijana hawa wamejipanga katika kutumikia chama na jumuiya zake.
Wanakambi wamefanikiwa kujifunza yafuatayo: Moja, historia ya CCM na watangulizi wake, yaani TANU na ASP, mahusiano ya umoja wa vijana wa CCM na CCM, wajibu wa kiongozi wa CCM, uanzishaji wa miradi ya maendeleo, kijana na mapambano dhidi ya ukimwi, kijana na mapambano dhidi ya rushwa, kijana na ulinzi wa CCM na taifa letu, wanachama na vikao vya CCM, wajibu wa kijana wa CCM katika kuleta ushindi wa CCM, muundo wa UVCCM na uongozi wake, itifaki ndani ya UVCCM na CCM, wajibu wa kijana wa itifaki na hamasa kwa UVCCM na CCM, vijana na mapambano dhidi ya madawa ya kulevya, uzalendo wa CCM na taifa, huduma ya kwanza na mwisho ukakamavu. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio tuliyoyapata katika siku zote za kambi tulizokaa hapa kambini. Moja, washiriki wote wa kambi wamepata uelewa zaidi juu ya UVCCM na CCM. Wameelewa kuwa hakuna chama chochote ambacho kinaweza kuwaletea vijana na wananchi maendeleo isipokuwa CCM. Miili na fikra vimeimarika, hivyo hatuwezi kudanganywa wala kudanganyika dhidi ya propaganda za vyama vya upinzani.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika mafunzo haya ambaye ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji wazazi taifa, ndugu Mgore Milaj, anawahasa vijana hawa kuyaishi yale yote waliojifunza na kuelekezwa katika kambi ya mafunzo hayo.
Vijana wetu tumeambiwa, wamefundishwa hapa mambo mengi sana, ikiwemo ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unakuhusu wewe, unamuhusu mdogo wako, utamuhusu mzazi wako. Tujitahidi sana kuwa waangalifu. Dunia sasa hivi imeharibika. Nyinyi tunaomba mkawe walinzi wa wenzenu.
Nao vijana hawa wanatoa shukrani kwa wakufunzi na wadau wote waliowezesha kupata mafunzo haya.
Naomba kuwashukuru viongozi wetu kuanzia ngazi ya wilaya, kata, tuandalia kambi hili kuweza kujifunza mambo mbalimbali, mambo ya jamii na kuhusu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kikubwa mimi napenda kuwashauri wasichana wenzangu kujitokeza kuhusu hizi fursa mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya chama. Tunakuja kujifunza mambo mengi. Moja, unyanyasaji wa kijinsia. Ukipata mafunzo haya unaweza kutoa taarifa kwenye sehemu husika. Pia tumejifunza kuhusu masuala ya TAKUKURU. Kwenye jamii zetu nyingi kuna mambo ya rushwa. Kama sasa wasichana, tukitokea kupata kwenye mambo mbalimbali, unaenda kwa kiongozi anakuomba masuala ya rushwa ya ngono. Ukiwa umeweza kupata elimu hii, utaweza kujikomboa vizuri.
Tunashukuru sana viongozi wetu wa UVCCM, Umoja wa Vijana, ofisi ya wilaya na pia ofisi ya ngazi ya mkoa, wawekezaji waliojitolea kutusaidia katika masuala yote ya chakula na kuendesha kambi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mgore, mjumbe wa Wazazi Taifa, na pia shukrani nyingine tunazipeleka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma Mjini, Mheshimiwa Vedastus Manyinyi Mathayo, ametusaidia na ametudhamini chakula, na pia wote baraza la UVCCM mkoa na wilaya tunawashukuruni sana sana na tunawapenda. Tunaahidi kukitumikia chama chetu na tutamsemea mazuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama kuna namna, yo mama ya ule, yo mama, yo mama ya ule, yo mama, yo mama.
Gabon Mariba,